Dozen.
Tari ya leo najua utakuwa umesimamia kwa asilimia kubwa,
Asante. Nimesimamia kama mshikaji, yes, kwa asilimia kadhaa.
asilimia kadhaa, kwa maana kwamba
Of course inakuwa tunajua labda siku kadhaa nyuma kwamba kuna jambo fulani litatokea, so unahitajika kuwepo mapema kwa ajili ya kuangalia tu baadhi ya vitu kama vimekaa sawa. Yeah.
sawa, unafanya kazi na Shilole kwa muda mrefu. I think pia ni manager kama sijakosea,
Hapana, Shishi ni mshikaji, yani ni zaidi ya rafiki, ni kama ndugu. So nikiwa naye nafanya kazi kwa maana ya kwamba niko kwenye familia. Ya hakuna management yoyote.
ushikaji na imani pia another side kuna kazi kwa umbali I think, sio?
Yeah, of course tunafanya kazi lakini sisimami kama manager. Nasimama kama mtu ambaye najua anachokifanya na ni sehemu ya kazi yangu, so na participate kama mshikaji, lakini pia mtu ambaye naweza nikashauri mawili matatu, but sio management, yani kwa maana kwamba jambo lake haliwezi kufanyika bila mimi. Yeah, linapotokea nipo basi nashiriki kama hivyo.
Mmekuwa washikaji kwa muda gani sasa hivi?
Muda mrefu, it's like kama miaka 8 hivi. Yeah, muda mrefu kidogo.
Okay.
Aha.
Sawa, naomba kusikia kutoka kwako kuhusiana na Shilole. By the way, watu Shilole wanamuona na zile drama zake kwenye Instagram na career yake, labda behind Shilole mtu namna gani?
Shilole ni mtu poa sana, ni mtu ambaye kwenye maisha ya kawaida anajali sana, akiwa kwenye familia ni mama mzuri sana. Kwenye maisha ya mtandaoni of course ni yeye, ile ni karakta yake anaishi nayo vile, lakini akiwa nje ya kamera ni mtu poa sana ambaye yani ukimpigia simu muda wote una shida yote ambayo hata kama hawezi kusaidia, lakini ni mtu ambaye anajitoa. Unajua kuna mtu ambaye anatamani kufanikisha jambo lako, lakini pengine labda mazingira yanakuwa hayaruhusu, lakini niseme tu ni mtu ambaye yuko fresh, yani ni binadamu ambaye ana ubinadamu ndani yake. Yeah.
Sawa. Najua ushikaji uko deep sana. Ulialikwa I think kwenye harusi yake, sio? Ingawa ilikuwa ni ya siri siri, tukaona picha kwenye Instagram na vitu kama hivyo.
Yeah, of course vitu vingi navijua about her, vingi ambavyo vinamuhusu nakuwa navijua before. So siko surprised kwa chochote kile kinachotokea. Yaani hata kitokea leo kaposti waraka nakuwa nishausoma before.
Naomba kutoka kusikia kwako. Yaani, ilikuwaje kama akatu surprise na ikawa siri siri kiasi kile? Kuna moments ambazo maybe ambazo hazikumfurahisha kipindi cha nyuma, akaamua afanye siri na mwisho wa siku apost kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi ninachojua ni kwamba kuna muda anakushirikisha vitu vingi, alafu mimi yani kwa nafasi yangu sometimes unakosa cha kushauri. Yaani unajua kuna namna ambavyo unashiriki kwenye baadhi ya situation za zinazomhusu, alafu yani wewe unashindwa ushauri nini sasa kwenye hili, kwa sababu anakuwa ameshatokea mara nyingi mara nyingi, yani sasa unafika mahali sasa hapa mimi nashauri nini? So kuna siku akaniambia tu mimi nitafanya maamuzi ambayo nafikiri hautokuwa surprised. Yani mimi nitafanya maamuzi. So nilitegemea kwa sababu nilishakuwa nimeshiriki vingi vinavyohusiana na hayo na yajua vizuri, so na niyo alert nilishapewa kwamba nitafanya kitu ambacho sitaomba tena ushauri kwa sababu sina, yani kimsingi alishakosa mtu wa kumpelekea shida zake, sababu nafikiri ni wengi ambao alikuwa anazipeleka afu ikafika mahali ambapo kama tumefika mwisho, yani hatuwezi kufanya chochote. So ni mtu ambaye akisema lake, akiamua, yeah, anafanya, kwa sababu mimi nachojua tu Shilole ni mtu ambaye akipenda anapenda na akichukia anachukia. Yeah, yupo hivyo yani. Yeah.
Kama alivyomchukia Chief.
Chief nani?
Ndivyo. Si unamjua
Hajamchukia mtu hajachukia mtu, mimi nasema tu kwa maana ya
Kiumbe? Hansi I think, yeah.
Ansu kamchukia nini?
Niliona kwenye Shilawadu like kama kulikuwa kuna misunderstandings za hapa na pale.
Hamna. Hasa misunderstandings zinatokea tu kwa mtu yote ambayo inatokea tu ni moment, unajua. Inaweza ikatokea kitu mimi nikakumind hapa big time, alafu nikasema sitaongea naye milele, lakini inakuwa ni ile ya pale, then baada ya muda kuchukua time inaisha. Kwa hiyo nafikiri zile ni hasira tu za kawaida ambazo kibinadamu zinaruhusiwa, na yeye ni mtu mwisho wa siku ni mtu ambaye ana feeling, anapata hisia kali, anafanya maamuzi. At the end of the day kuna time unakaa unagundua kuna vitu ambavyo sitaki kufika this far, anarudi nyuma. Lakini ile to the extent kabisa kumchukia mtu ile moja kwa moja, ile nimeshuhudia kama mbili.
Nini nipe hiyo ndani hiyo.
Siruhusi kusema, ndio nasema kwamba nimezishuhudia hizo, lakini ni ile ambayo hataki kusikia hata kitu kinachohusiana na design hizo, lakini tu ni la msingi ni kwamba ni binadamu ambaye ana ubinadamu, nimesema, na akipenda anapenda, anapenda kuwa free na hisia zake.
Za uchebe ni.
Sio mtu ambaye hapendi kuona unanungunika, yani Yani akikuta bwana unawaza waza bwana, yani hapendi kuruhusu stress. Yani ni mtu ambaye she's free. Yani she is very free kabisa. Anaamini kwamba muda wake aliokuwa nao ndio huu. Kwa hiyo yani huu muda mchache tena aanze kuutumia achanganye na ma stress ndani yake na nini na nini na nini. So anajitahidi sana kudivide hivyo vitu na kujipa furaha zaidi, which ni kitu ambacho mimi binafsi pia nakipenda. Yeah.
Sawa, na kuna unafanya pia kazi na Nandy kama sijakosea, na kuna uko close na Nandy, ni ushikaji pia mnafanya kazi au?
Nafanya kazi na wasanii wengi. Nandy ni kama mdogo wangu kwa sababu ametokea THT na THT mimi nilikuwepo pale kwa muda mrefu, so she's like my young sister. Na as I said, mimi sifanyi kazi na msanii moja kwa moja kwamba I'm dealing with this one. Mimi nafanya kazi na wasanii wengi na karibia wote. Niko kwenye hizi entertainment, wakati mwingine ukiwa na msanii personal kabisa, huyu ni msanii wangu, afu mimi nafanya kazi ambayo ina include wasanii almost 50 30 kwenye event moja, afu nikiwa nina wa kwangu labda nitakuwa naweka vipaumbele kwa yule. So ni maamuzi yangu ni kwamba nafanya kazi na wasanii wote. Mimi ni mtu wa project tu, kwamba ukinihitaji Kalima Story, mna event yenu mnanichukua nini, tunawekana mambo sawa, tunamalizana kizazi.
Okay, sawa. Na kuona unaenda sana mikoani na wasanii, lakini hii I think itakuwa kwenye event na event nyingi asilimia kubwa ni za serikali. Hivi ulipataje kwanza lile dili?
Nafanya event nyingi of course za mwishoni mwishoni hapa za serikali nimeshiriki kwa asilimia kubwa. Nafikiri kikubwa ni kwanza mimi ni mwaminifu kwenye kazi, lakini pia ninafanya kazi kweli na huwa sinaga masiara sana, wananitaga chui jike kwa sababu huwa nakuchenjia tu dakika mbili yani.
Njaga ni mastaa wakubwa.
Kabisa, wanajua washikaji zangu tuna ushikaji, lakini when it comes to kazi, let's do kazi, tunafanya kazi. Kwa hiyo nafikiri ile attachment nzuri niliyokuwa nayo ya urafiki mzuri na wasanii, lakini pia ni mtu ambaye niko committed na kazi yangu, ndio kilichonipa nafasi, najituma. Na of course nilishiriki vitu kadhaa vya kiserikali, so wameona nguvu yangu, nikapata hiyo nafasi. Of course shavu kubwa, nikaweza kusimamia campaign na vitu vingine vya kiserikali. So I'm so glad to kufanya hizo event na ya nimefurahia kwa sababu ni kitu tofauti. Unajua ukifanya kazi katika mifumo ya kiserikali kuna some knowledge ambazo huku kwenye entertainment ya kawaida havipo, so una gain some things, ni kitu kizuri.
Kuna events zozote ambazo zinakuja hivi karibuni maybe sio mbaya tu.
Unajua mambo, unajua event kama mimba, eh? Yaani kwamba haijifichi.
Muda wote inaweza kalipuka.
Ikitokea kuna event you guys mtajua tu, yani kama mimba tu, yani naficha lakini mzigo huu hapa. So event zote of course watu wa media lazima mnakuwa mnajuaga mapema kwa ajili ya kujipanga. Kama itatokea event yote mtafahamu tu. Of course kuna ili anakuja na vitu kama hizo. So tutegemee milango mingi kufunguka, kazi nyingi kufanyika na maisha yaweze kusogea. Yep.
Wanasema nikusalimie kwa
Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana yake kazi iendelee.
Tanzania, kazi iendelee.
Tupige babwe, tumewashika pabaya.
Tuna zamu yenu safari hii.
Tuko vizuri. Tunaona tuko vizuri kiukweli.
Okay.
Of course unajuaga hata katika familia tu mama akiwa yuko strong, akijua misingi yake, familia inanyoka. So tuna mama pale, kuna mama huku kwenye event, basi everywhere mama, basi nchi itasimama kama namba moja hivi. Yeah.
Thanks sana kwa ajili ya time yako Ray, au sio?
Eh bana, shukrani sana. Msalimie Kali, naambia nampenda sana.
Zimefika.